Haituhusu lakini muhimu. Kuna history ya coat of arms. Mkenya yote ushaona coat of arms inaitwa crown. Hiyo crown huwa ni simba mbili, hebu sorora katikati hapo ndani ndani ndani, hiyo ndio heartbeat ya Kenya. Utaona jogoo imeshikilia nini? Shoka. Hiyo shoka, hiyo ndio philosophy ya Kenya. Ni fiti ujue heartbeat yenye na kudrive. Shoka inamaanishaga nini? A police state, eh? Countries zilicolonized na Brito huwa tuko na police state. Ukiangalia characteristics za British colony, example Kenya, Nigeria na India, utapata ni polisi ndio wanasikika sana. News itapita bila kuwaona. Wako a little bit brutal kwa citizens wao. It's a good way of managing people, inaletaga internal peace. Internal peace ina determine mnaogopea huko nje hata kama nyinyi ni powerful ama si powerful. So that's what happens, internal peace. So hao walikuwa wana focus on internal security, wakicolonize watu wao, wakicolonize sisi, that is Wahindi ama Waafrika. Mfaransa yeye nguvu yake ameweka kwa jeshi. Ndio unaona countries za West Africa mingi zinafanya nini? Ni kuu ndio inaongea kila siku. Ukuu after 3 months orezo mwenye indani na mashariti za hawa wasio majuu unaona anatolewa kwa power cause hao wameka focus kwa nini? Kwa sword. So heartbeat ya Kenya ni nini? Ni hiyo shoka. Yafaa ujiulize shoka inamaanisha nini? Nitaconnect hiyo story rafiki, nitaconnect hiyo story ya shoka na hii story yenye Putin juzi amesema kuhusu nini? Yesu Kristo. Mazee Mwafrika, juaga hizi vitu, it's very important. Religion ndili create governments. If you want to define any serikali, kwa sababu wanasemaga gava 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 ni oppressive nini, unafaa kujua mwenye alicarve hizi masheria ni msali alikukalia na alikuja na religion. Hiyo ndio the hottest topic. Religion si yao, ni yenyu, lakini alikuja akaimanipulate. So back to our point. President Putin si mtu mdogo. That's a head of state of a federation. Country yake ni so, kama tu Brito, kama US. These guys are powerful because hizi ni mafederations. They're made up of states. A state ni kama Kenya, like a country. Ndio naambia say Nigeria na Kenya hafai kushindana because Nigeria is a fucking state, it's a fucking federation, man. Those governors represent states. Governor entitled to, but the real name ni presidents. They're really powerful. Same system is done in Switzerland, Germany. Wako peaceful because they used to fight internally. So they focused on the internal peace. Switzerland hawana president mmoja. Ni around 7 wana elect mmoja anakuwa super president, just like America. United States of America. Those are states. So Mkenya, wewe pende utoboe, copy them. Hapa internally, tufanye nini? Tuweke regions zenye representatives wanakuwa powerful, alafu wana elect msee mmoja. Unaleta peace. Hizi picha zenye Putin ameonyesha juzi, Putin si mtu mdogo. That's a big person in the world. Akiongea haizi danganya, haizi kuwa propaganda. Propaganda huwa isemwangi na head of state, hata kama ni nini. Amebonga kuhusu image ya Jesus Christ kwa black, na akasema pia nini wake au ma disciples, na hajasema yeye ametoa something close to real identity ya Jesus, because hakunanga identity ya Jesus. No one can pinpoint the real face of Jesus. Hii kitu mnaabudu wa hii picha hii mnaonanga ya mlami amefanya hivi, huyo ni kitu ilichorwa na King Constantine. For those who waliwatchingi ile kitabu ya Dan Brown ya The Da Vinci Code. That thing was done in a movie, to a movie, I mean. It was converted from the novel to a movie. Vatican ili ban hiyo book vibaya sana, The Da Vinci Code. Da Vinci Code ili reveal a lot of symbols na codes zenye zina lead into really nice stories. Hizo mastori zilikuwa zina castigate Jesus kimpango. So mzungu alibadilisha image ya mzungu ya Yesu wetu, akafanya nini? Akaweka image ya mzungu. Na ilichorwa na nani? Leonardo da Vinci, huyo artist mnoma. Leonardo hakuwa mtu straight, alikuwa na boyfriend. I swear aliambia msee kaa pale akachora. Hiyo picha ndio watu tunaabudu hadi wa leo. Putin kureveal picha amesema Jesus na disciples wake walikuwa black na amebomoa box. Remember, Russia was an empire. USSR used to be an empire. Republics, kina Putin, Yeltsin, Lenin waliwa the Bolsheviks. Bolsheviks ndo minority, walikuwa na rule nini? Wana rule hiyo country. Ilikuwa empire. Bolsheviks nilikwambia walikuwa related to cousins, related by cousins, to the King of England, Germany na Denmark. Ukiona republic yenye ililetwa na Hitler, waliconvert gava ndio watoe nini? Hii ama relatives, monarchy around Europe. That's what happened. So these republics Akina Putin, Lenin, nani nani wali inherit vitu mob zenye empire ilikuwa imechukua kutoka kwa wasee. Among those things ilikuwa ni very old, around 15 or 2000 year old box. Hiyo box kuvunjwa ndio wakapata nini? Real definition ama picture ya umse Jesus. Na wanasema ni black. Now that's an important story. Catholic, Protestant churches, you're not talking about this. We want to know the truth. We want your government or our government to tell us the truth. What was it? What was it being hidden? Why whiten as Jesus? Because the only definition ya Yesu, sura yake kabisa ni kwa Bible, na haimtaji sura, inasema tu skin color. Nywele yake ni woolen, woolen ni kama nywele ya kondoo. It's only an African hair that is woolen. Miguu anasema ni kama bronze. That's in the book of God, the Bible. That is the closest definition ya Jesus. Na bronze skin inamaanisha ni nini? Bronze skin inamaanisha ni mlami ama Mwafrika. Si ni Mwafrika? So Putin is close to right or is right with that box. So he is not, this is the most important thing nitakumaliza nayo. Kwa hiyo picha mazee, disciples wameshikilia shoka. Enda ucheki hizo picha vizuri zenye Putin alireveal juzi. Hao ma disciples na Jesus wameshikilia shoka. Na nimekuambia heartbeat ya Kenya, coat of arms kuna nini? Shoka. Shoka ndio polisi, internal cohesion. Hii ukisikia mambo ya banditry, ukisikia mambo ya internal terrorism, nini, hata drug use. China ilikoloniziwa na drugs. Take it as serious as possible. Yani hiyo ndo heartbeat yako. Pesa, currency ya nchi yako haikui strong because of ati nyinyi mko vizuri business. Hata hii economy balance of trade wenye wanasemaga import versus export ya faziwe, the other way round, export zikuwe nyingi. That's just a fallacy. The real definition of an economy ni peace. Internal peace inamaanisha mimi nikileta pesa yangu from afar ama nikuje kuinvest kwa hii nchi, my money will be safe. Kenyan money is safe because we have everything here. Plus in United Nations headquarter, tuko na embassy zote. Nairobi serves as so many capital. It's a capital city, I mean, national security capital, commercial city, administrative city. It serves a lot of function. Na ni sababu ya amani nyinyi mko nayo. So mkishikana ni muhimu. But just know chenye itawashikanisha nini ni hiyo shoka yenye iko kwa nini? Coat of arms yenyu. Shoka ni muhimu. It's even an ideology. Go and study that. Thank you, Kenyans.